Kazi Rahisi Canada. Apply direct from Africa and everywhere else. Hii ni program mpya ambayo government ya Canada imeleta ambayo inaitwa Atlantic Immigration Program 2025. No age needed. Hauhitaji LMIA kusudi uweze kuhamia Canada. Haihitaji LMIA. Hizi tano ambazo wanahitaji watu urgently. Kuna specific employers ambao nitakupea link. Ni kazi rahisi kabisa ambao sio lazima uwe na degree, sio lazima uwe na diploma. Hello everyone, na tumai mko salama na karibu tena kwenye KHP Canada. Kama umekuwa ukitafuta kazi Canada ama ukihitaji kuhamia Canada kwa muda mrefu na pengine ndoto zako zimekuwa zikivunjika njiani, sema sijui likivua nanga, government ya Canada imeleta program mpya ambayo itakusaidia kuweza kuimmigrate Canada wewe pamoja na familia yako, na hauhitaji kuwa na degree, hauhitaji LMIA kusudi uweze kuhamia Canada. Hii ni program mpya ambayo inaitwa Atlantic Immigration Program. Hii sio scammer ama sio agent, lakini ni program rasmi ya kiserikali ambayo Canada imeanzisha mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kusaidia maeneo mbalimbali ambayo ina uhaba wa watu, na ndio inaitwa Atlantic Immigration Program ama AIP. Atlantic Immigration Program ama kwa kifupi AIP ni njia ya watu kutoka nje ya Canada, kama vile tunaweza tukasema kwa mfano Afrika, kuhamia hapa Canada kwa ajili ya kufanya kazi. Na program hii inalenga maeneo tano ya kimashariki hapa Canada, ama hizo Atlantic provinces ambao ni Nova Scotia, New Brunswick, Newfoundland and Labrador pamoja na Prince Edward Island. Hizi ni maeneo ambao ziko pazuri, sio kusema ya kwamba ni pabaya, lakini zina uhaba wa watu, zina uhaba wa watu. Na government ikajaribu kufikiria njia rahisi ya kuweza kusaidia watu, ya kuweza kusaidia hizo eneo kuweza kuwa na watu, ni kucreate hii program ambao haihitaji LMIA. Kumbuka LMIA imekuwa ikizuia watu wengi kuweza kuja hapa Canada, na ndani ya province mbalimbali lazima employer awe na LMIA kusudi afanyikiwe kuweza kukuleta wewe hapa Canada kwa ajili ya kufanya kazi ikiwa wewe ni raia wa nje. Na sababu ya hiyo ambayo imekuwa kama mwiba hapo, imezuia watu wengi kuweza kuingia, na hizo provinces ambazo zinahitaji watu kiasi kikubwa, wanaona ya kwamba wakiweka ama wakiacha LMIA hapo itazuia pakubwa ama itachelewesha watu wengi kuweza kuingia, sababu hizo provinces ni zile ambazo zinahitaji watu kiukweli. Na ndio maana government ikaamua LMIA itabaki kwenye provinces zingine, lakini hizi tano ambazo wanahitaji watu urgently, LMIA haitakuwa considered, age limit haitawekwa, kwa sababu unaweza ukawa uko na mzazi wako ambaye miaka imesonga na anahitaji kukuja pamoja na wewe, huwezi ukamwacha, basi unaweza ukafanya application ya pamoja na mtafanyikiwa kukuja nyinyi wote. Unaweza ukawa na watoto wako ambao wako pengine chini ya miaka 18. Saa zingine ukitaka kukuja nao kwa ajili ya kufanya kazi kwenye province zingine hautakubaliwa. Sasa ili province wakaamua kutoa hizo vikwazo kama vile age limit, kama vile LMIA, sababu wengi wanazuiliwa na LMIA pamoja na hizo age ndani ya province mbalimbali, sababu miaka yako ikiwa kidogo ama ikiwa mingi sana, kuna ugumu fulani ambao unaweza ukapitia kwa ajili ya kuweza kuingia Canada kirahisi, haswa kama umekuja chini ya hizi program ambazo ni za kikazi. Ndio sasa government ikaamua kueliminate hizo kwanza juu ya kurahisisha, na inakupea option ya kukuja. Unaweza ukakuja na familia yako ama unaweza ukakuja peke yako. Na ukihamia ama ukifanya application yako, kuna specific employers ambao nitakupea link ile ambao unatakiwa kutumia kwa ajili ya kupata au specific employers.
Sio kila sekta ambao una apply kazi ndio itakupeleka kwenye hizo province tano. Haitakupeleka kwenye hizo, sio kila kazi ndio itakupeleka kwenye hizo province tano. Lakini kitu ambao unatakiwa kujua ni kuna specific employers ambao unatakiwa kuapply kwao. Ukisha apply kwa hao, wanajua tayari ya kwamba tunatakiwa huyu ni mmoja kati ya wale ambao wanahitaji kuhamia. So atakuuliza kila kitu ambayo inahitajika na wewe mwenyewe utakuwa na nafasi ya kuweza kujieleza kwake. Kama unataka kuja peke yako, kama unataka kuja na mke wako, watoto wako, babu yako, guka yako, familia yako yote, nyanya yako, hii ndio fursa sasa ambayo itakuruhusu kwa hayo. Na unajua watu wengi wakisikia fursa kama hizi, wengine wanafikiri ni za jokes na wengine wanaona ya kwamba pengine tunapelekwa kijijini. Lakini nikwambie, Canada hakuna kijijini. Kila sehemu Canada ni almost the same. Ni vile kuna utofauti ya hizo big cities na maeneo mbalimbali. Na big cities, for your information, mostly watu hawaishi huko. Lakini ni sekta za business na ma offices mbalimbali. So unaweza pata ndio mtu naishi alongside a city, lakini pia maisha ya hiyo side sometimes inakuwa a little bit higher than hizo area zingine. Ndio maana hii program mimi nitakushauri ujaribu kuapply chini yake, sababu inaweza ikawa mlango mkubwa sana kwako wewe kuja Canada, na unaweza ukafikia maeneo mazuri ambayo itakusaidia kujipanga kweli kweli. Gharama ya maeneo kama hayo haiwezi ikawa kama gharama ya maeneo ambao ni kwa mfano tuseme big cities hapa Canada. Hiyo ambao nakushauri ni kupitia experience ambao niko nayo. Hiyo ni out of my experience. Sasa unajua unaweza ukaja ndio utapata nafasi uingie, lakini baadaye uone Canada kama ni kubaya, na kumbe Canada ni kuzuri tena zaidi. So kazi ambazo wanapeana hapa sio kazi zile ngumu sana, ni kazi rahisi kabisa, ambao sio lazima uwe na degree, sio lazima uwe na diploma, lakini ukiwa nayo ni vizuri zaidi, sababu jinsi ambao unskilled anaweza kuwa treated sio vile ambavyo skilled anaweza kawa treated. Yaani lazima kutakuwa tuna utofauti kidogo ya vile ambavyo mnaweza treatiwa, na wakati mwingine pia mshahara unaweza ukabadilika kulingana na masomo yako. Ndio maana kama umesoma usifiche karatasi zako na unajua kwamba umesoma. Na ikiwa pia uko unskilled, basi wale wote ambao walikuwa wananiuliza maswali kuhusu unskilled work, sijui hatujui kizungu, hatujui sijui nini, hii ndio fursa ya kipekee ambayo unatakiwa kujaribu. Kazi ambazo wanapeana ni kama cleaner. I mean cleaning. Nikisema cleaner itakuwa ni kama watu ambao wanahitajika au macleaner wanahitajika kwenye kampuni mbalimbali ndani ya hizo province tano. Kitchen helper wanahitajika ndani ya hizo province tano. Kuna pia farm workers. Farm workers. Unajua hiyo ni kazi ambayo kila mtu anaweza akafanya, na mostly of those farm worker no experience is required, sababu watu wengi wanafunzwa kila kitu kipindi ambao wameshafika kwenye kazi. Sababu pengine unaweza ukawa umewahi chunga ng'ombe huko nyumbani, lakini malisho ya nyumbani na aina ya kuchunga ng'ombe kwetu nyumbani ni tofauti sana na ile ambao unaweza ukaleta hapa Canada ama inaweza ikafanyika hapa Canada. Ndio maana watakupea experience, watakufunza wenyewe vile ambavyo unatakiwa kufanya. Jambo muhimu sana hapa ni wewe kuweza kuapply kwanza hiyo kazi. Ukisha apply hiyo kazi uweze kukubaliwa, mengine yataendelea. Food service and staff. Kama unaweza ukafanya kwa sekta za food, inaweza kawa ni hoteli, inaweza kawa ni kupika. Ikiwa uko familiar na vitu za food, basi nitakuomba uweze pia kuapply. Caregiver. Kumbuka nimepeana link kwa previous video yetu kwa wale wote ambao wanahitaji kufanya kazi ya caregiver.
Na hii bado ni fursa nyingine ambayo inajitokeza. Kwa hiyo unaweza uka-apply kote, apply huko kwingine, apply pia hapa. Mahali ambapo fursa itajitokeza ama I mean mahali ambapo kutashika, hapo ndio mahali ambapo utaegemea. Lakini wewe hakikisha CV zako na cover letter umezidrop everywhere kusudi kusaidie kuweza kufanyikisha ndoto zako. Na wale ambao walikuwa na haja ya CV na cover letter, I think after this video nitajaribu kujitahidi niwezavyo kwa ajili ya kurudia hiyo topic, sababu wengi bado wanakwama kwa ajili ya CV na cover letter format ya Canada. Truck drivers. Truck drivers. Kuna video nyingine nimefanya recently, bado truck drivers walikuwa wanahitajika. Kwa hiyo kama una ujuzi wa lori unaweza ukaendesha. Hiyo ndio ambayo nitakuomba uwe at least unajua kuendesha lori. Usikubali kuja kujifunzia hapa sababu itachukua muda. Lakini ukitoka nyumbani kama uko na experience na wewe umeapply tu hilo kazi, hiyo itakuwa rahisi kwako wewe kuweza kujiadapt na kuendelea. Pengine ile ambayo itakuja kukusumbua hapa ni barabara, kama umetoka maeneo ya Tanzania, Kenya, Uganda. Ikiwa mtu ambaye anatoka Kongo hawezi akawa na shida mingi sana, sababu hapa barabara tunaenda on the right side, lakini hizo countries zingine wanatumia left side, na ni jambo ambalo sio ngumu sana, ama sio jambo ambalo linaweza likakusumbua sana. Unajua barabarani wewe ukiwa unaenda sehemu fulani, fuata tu wale ambao wako mbele yako. Before uingie kwa junction ama kwa intersection, make sure unaangalia wale ambao wako mbele yako. Bora usimame muda mrefu ukingoja yule ambaye atapita kama barabara iko clear, sababu most of the roads, especially zile country roads, unaweza jipata uko peke yako, kukutana na mtu inakuwa kibarua, vitu kama hizo. Kwa hiyo make sure umeangalia tu ile truck ambayo imepita mbele yako ama hiyo gari ambayo imepita mbele yako inaenda direction gani, fuatana nayo. Na pia mostly huku wanatumia GPS sababu hii country ni kubwa, huwezi ukadrive just like that. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi ya kuapply kazi ya truck drivers ikiwa una ujuzi wa lori ama wa gari tu. Na la mwisho sasa ni general laborers. General labor ni kazi sasa ambazo unaweza ukafanya in general, either kwa factory, either kwa kampuni fulani tu ambayo inaweza ikawa inahitaji watu kwa kazi fulani ambao hahitaji experience, mostly watakufunza hapo. Lakini kitu ambayo inatakikana uwe at least na kizungu kidogo, hiyo basic, uwe at least na kizungu kidogo ama English kidogo, itakusaidia pakubwa wakati una apply hizi kazi. Nadhani tuko pamoja wana KHP. Hizi ni kazi ambazo hizi ni provinces ambazo zinahitaji watu, na hizi ni kazi ambazo ziko available now. Ni wewe tu kuweza kuapply alafu utakubaliwa kuweza kufanya kazi hiyo. So jinsi ya kuapply, kuna website ambao nitaweka kwenye description ya video hii ambao unatakiwa kuenda kufungua kwa ajili ya kuapply. Ukifungua hiyo website itakupea list ya au designated employers. Inamaanisha wale employers ambao government imeruhusu. Kumbuka niliwaambia sio kila employer ama sio kila kazi ambayo inapostiwa utaenda kuclick kusudi uweze kupata au employers ambao watakufanyia ama kukurahisishia katika immigration process zako na kuhakikisha kwamba umehamia Canada na ukuje kufanya kazi either peke yako either na familia yako. Na kumbuka nimekwambia no LMIA required, sababu hapa hawahitaji LMIA hapa, lakini ukienda kuzingine zitakuitisha LMIA na utahitajika kuja peke yako. Lakini hii iko na option ya kuweza kukuja pamoja na familia yako na hakuna LMIA ambayo iko required. Ndio maana kuna wale designated employers ambao unatakiwa kuenda kuapply kazi kwao kusudi wakusaidie, sababu wao wanataka sana wale watu ambao wako nje. Wanajua hapa ndani hakuna wale ambao wanaweza wakasaidia ombi lao.
Ndio maana wanahitaji sana wale ambao wako nje ya Canada. Ndio maana kama wewe uko Afrika na unahitaji kufanya kazi Canada, ama uko unaweza ukawa Asia na maeneo mengine yote ile, unahitaji kuja kufanya kazi Canada. Kuna wale wameniambia wako Saudi Arabia. Basi this is the opportunity ambao nitataka muweze kuchangamkia haraka. Ni fursa ya kipekee ambayo itakusaidia kuweza kuja Canada hata pamoja na familia yako, na mkuje kufanya kazi na mkuje kuanza maisha mapya hapa Canada. So ukiklik hii link ambayo nitakuwekea hapo kwenye description, inakusaidia kuenda kwa our designated employers. Ukienda kwa our designated employers utapata list ya wale employers na hizo kampuni ambazo wanahitaji watu, na once umeapply hapo itakuwa rahisi sana kwako kuweza kusaidika kupitia hao employers. Na jambo lingine, hakikisha uko na CV yako na cover letter ambayo itakuwa kwa format ya Canada, na hilo ni moja kati ya swali ambalo naenda kulishughulikia. So link naweka kwenye description, kila mmoja aweze kuapply, na pia nitajaribu kulifuatilia. Mkishindwa kuapply, kindly munijulishe kusudi niweze kuona kama tutaweza kufikiria kufanya video ambayo itatusaidia kwa pamoja kuweza kuapply ama kuapply kazi hili, na kila mmoja aweze kufanikisha ndoto lake. Kumbuka, haja yangu ni kuweza kuona kila mmoja amefanyikiwa kuja hapa Canada kwa ajili ya kufanya kazi na kwa ajili ya kuanza maisha yake mapya kama ilivyokuwa ndoto ya wengi. KHP Canada iko hapa kwa ajili yenu, na kama kuna province yoyote ambao unafikiri unapenda zaidi ama unaweza ukapenda ndani ya hizo Atlantic provinces ambazo nimetaja hapo chini, let us know in the comment section. Na kama wewe ni mpya kwenye channel hii, kumbuka kusubscribe kusudi uwe unapata habari mpya wakati ambao zimetokea na wakati wote ambao tuko live kwa ajili ya kujibu maswali na kusaidiana kwa njia moja wala nyingine. Nawapenda sana, muwe na siku njema.